Hello good people. A few years ago nilikuwa nafikiri kwamba ili mtu aweze kutengeneza impact lazima cha kwanza awe amesoma sana, lakini cha pili lazima awe ana fedha nyingi sana, au cha tatu awe anatoka kwenye familia yenye kipato au familia ambayo imefanikiwa sana. But what I've come to realize is that sasa hivi katika karne ya 21 unaweza ukakuta mtoto ambaye anatoka kwenye familia ya kimaskini completely, lakini anaweza akagusa maisha hata kuliko yule ambaye anatoka kwenye familia ya kitajiri. Unakuta kijana ambaye hajasoma kabisa anaweza akagusa maisha ya watu wengi kuliko hata yule ambaye amesoma. Mimi nawajua professors wengi sana ambao it's them, their life and themselves. And then nawajua watu ambao hawajasoma lakini wana nyomi ya followers, wana nyomi ya watu ambao wamefaidika kupitia wao. Now, swala la living a legacy limeunganika na swala la purpose, kusudi. Sasa kujua kusudi ni ngumu sana. Ni ngumu sana kwa sababu as a human being unachanganywa na malengo na visions na ndoto, yani mpaka uje ugundue kwamba wewe kusudi lako ni kufundisha watu au kusudi lako ni kutibu watu, lazima uwe umefanya vitu vingi sana. Lakini mimi nitakushauri njia ambayo unaweza ukaitumia au njia kadhaa ambazo unaweza ukazitumia. Cha kwanza, make sure unafanya vitu vingi sana ili uanze kueliminate vile ambavyo unaona kwamba it's not for you, kwa sababu kusudi lipo connected na passion, kusudi lipo connected na talent, kusudi liko connected na hobbies zako na vitu ambavyo unavipenda. So the moment ukifanya kitu na ukapata ridhiko la moyo na ukafanya kingine and you feel like no, this is not for me, then anza kupunguza. Kwa hiyo kwenye vitu ambavyo unavifanya on a daily basis, unaweza kusema mimi labda kusudi langu ni kuwafurahisha watu kwa kupitia comedy, then go and do comedy, au kucheza mpira, to entertain people kupitia mpira, go and play football, or writing or drawing or teaching kama anavyofanya, go and try that. So how will you know that it's for you if you haven't tried? Utajuaje kwamba this is connected to my purpose kama hujafanya? You have to try that, you have to do that. And then kwa wale ambao wanajaribu kitu kimoja na hicho kina tick, well and good, hiyo ni kwa ajili yao. Lakini kuna wengine ambao wamejaribu vitu vingi sana mpaka waje wakutane na kusudi lao. It takes a lot of time. But what I want to tell you is that hata wewe una kusudi ambalo kwa nini ulitengenezwa na kwa nini bado uko hapa duniani. There is a purpose for you. And if you don't find that purpose, the world will misuse you. The world will abuse you. Myles Munroe amewahi kusema kwamba kama hatujui purpose ya kitu, we shall abuse that thing. That is why kuna drug abuse, kwamba pills ambazo zinatakiwa zitumike kwa ajili ya usingizi, people abuse those pills kwa kuzitumia kwenye kitu kingine. Wanaenda wanazitumia kuwateka watu, kuwa overdose au kuwapa zile pills and then watu wanasinzia, wanawaibia. You will abuse the hammer if you don't know its purpose. You will abuse the phone if you don't know its purpose. You will abuse internet if you don't know its purpose. Mtoto kama hajui purpose ya simu, anaweza akaitumia kama nyundo. Oh, imagine mtoto wako anachukua simu yako alafu ndo anaigongea, anagongea msumari. Unaweza ukampiga kweli. Kwa sababu gani? Hajui. So find your purpose. Utapata satisfaction, utapata ridhiko la moyo, lakini you will leave a legacy. Utagusa maisha ya watu wengi sana. And I think that's what we all want, kwamba siku tukiwa tunaondoka watu wanasema there was a man anaitwa Yusuf alitengeneza application. There was a man anaitwa Kombo.
Alianzisha shule ya Oasis. There was a man anaitwa Duka Huru Shamsi, alianzisha Duka Huru brand. There was a man anaitwa Rodrick, alianzisha Tanzania Business Forum 2025. Tarehe 29 Novemba tunakutana kwa ajili ya Tanzania Business Forum, and that's also part of my legacy. Siwezi nikafanya vitu vingi, lakini at least naweza nikakutanisha watu 500, nikawaita walimu wakaja wakawafundisha na wakabadilisha maisha yao kwa namna au moja au nyingine. So I would like to see you tarehe 29 kwenye Tanzania Business Forum 2025. And as always, kumbuke kwamba mafanikio ni mchakato. Success is a process. Be blessed.